Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawasaka watu wasiojulikana kwa tuhuma za kufukua kaburi na kisha kuondoka na mwili wa marehemu Julius Ladislaus aliyefariki dunia Novemba mwaka jana. Akizungumza na mwandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Shadrack Masija alisema jana kuwa Julius alifariki dunia Novemba mwaka jana wilayani Chunya mkoani Mbeya na mwili wake kusafirishwa hadi mkoani Rukwa ulikozikwa katika kijiji cha Lunyala wilayani Nkasi. Alisema kuwa Februari 14 mwaka huu watu wasiojulikana walikwenda na kufukua kaburi na kuchukua mwili wa marehemu na kuliacha sanduku la kaburi likiwa wazi, huku mwili wa marehemu wakiondoka nao. Kamanda Masija aliwaomba wananchi walio na taarifa juu ya watu waliofanya kitendo hicho kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Alisema polisi wanaendelea na uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo ambalo linahusishwa na imani za kishirikina na kuwasihi wananchi kuachana na imani hizo ambazo kwenye kipindi hiki zimepitwa na wakati. Katika tukio jingine, Kamanda Masija alisema polisi wanamtafuta mtu ambaye hadi sasa hajajulikana anayetuhumiwa kuhusika na kifo cha mwanamke aliyekutwa amefariki dunia katika nyumba ya kulala wageni mjini Namanyere. Alisema kuwa Februari 10 mwaka huu mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 19 akiwa na kijana wa kiume ambaye hajajulikana waliingia katika nyumba ya kulala wageni na kuchukua chumba. Kamanda Masija alisema kuwa usiku huo mwanaume huyo alikimbia baada ya kudaiwa kumuua kwa kumnyonga mwanamke aliyekuwa naye chumbani na mpaka sasa haifahamiki aliko. Hivyo ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za haraka kwenye mamlaka za serikali kwa ajili ya hatua mbalimbali za kisheria kuhusiana na mauaji hayo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.